Naam, karibu mtazamaji wa Super TV, ikiwa ni mara nyingine tena tunaendelea kabla safari yetu ya kwenda pale Singida kushuhudia mchezo wa hatua ya nusu fainali kati ya Young Africans dhidi ya Singida, kombe la Azam Sports Federation Cup. Kikosi cha dhahabu cha Young Africans jana kimefanya safari yake kwenda pale Singida na leo kitafanya mazoezi mepesi kuelekea kwenye mchezo. Lakini pia hapa tupo na Daudi Yanga ama Shushushu wa Yanga. Yeye wakati Yanga imetinga hatua ya fainali hakusikika anasema nini. Leo kwenye hatua ya fainali tunaenda sasa kuzungumza naye mengi zaidi, utakwenda kuyasikia hapa, anaenda kuyazungumza. Lakini pia yeye ushauri wake ni upi kuelekea fainali? Wenyewe kama mashabiki wamefanya maandalizi gani kuelekea fainali? Kwa sababu kabla ya nje sijiko naye kwenye maiki hapa tayari kombe anaona analichukua, anaenda kukutana na USM Alger, lakini mchezo ndio utakaoamua. Young Africans anaanzia hapa nyumbani katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa, lakini baadaye pia ataenda kumalizia fainali ya pili pale Algeria. Kama nilivyokuambia hapo awali, hapa niko na Daudi Yanga ama pengine ni mzee wa Shushushu. Hili ndi jina ambalo nimepewa mimi, lazima nilitamke. Ndugu yangu kwema, mama anasemaje?
Kwema kabisa. Mambo yanaenda vizuri. Mambo yanaenda vizuri sana. Kwanza kwa majina naitwa Daudi Yanga au niite Shushushu wa Yesu. Mimi bwana, tuseme nimeamka kiafya, niko salama mimi na familia yangu kwa ujumla, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hadi hapo tulipofikia.
Ndio bana, timu inaingia paka fainali au kusikika umesema chochote, lakini pia leo maiki ya Super TV ikabidi tufike kwanza wakati timu inaingia fainali.
Ndio.
Historia gani ambayo ulienda kuiongeza kwenye kalenda yako Daudi?
Unajua kwanza hadi sasa hivi tuseme kwanza niwapongeze wanayanga wote kwa ujumla na niwapongeze wachezaji wote wa Yanga kwa ujumla pamoja na viongozi wetu, benchi la ufundi pamoja na secretariat nzima ya klabu yetu ya Yanga. Kwa kweli wametuheshimisha na wameiheshimisha Tanzania, wameiheshimisha Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ndio timu pekee mpaka sasa hivi ambayo bado ipo katika mashindano ya kimataifa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tuseme kwanza hiyo ni wapongeze wote kwa ujumla. Vile vile ni wapongeze watani zetu Simba kwa kuendelea kutuombea mabaya, lakini sisi mabaya yao kwetu yanageuka yanakuwa mema. Tuseme pia nawapongeza na waendelee hivyo hivyo. Lakini kikubwa la zaidi naweza nikasema kwamba mimi naamini kwamba Yanga safari hii tunakwenda kuchukua ile kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho ile la CAF, na tunakwenda kuchukua ile kombe kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania.
Shirikisho.
Nasema hivyo kwa sababu tulikotoka kulikuwa kugumu zaidi kuliko pale tulikofikia sasa hivi. Nasema kugumu kwa sababu Yanga tushawekewa vikwazo vingi sana, tumeshazimiwa mpaka taa pale uwanja wa Taifa. Nadhani wengi mlikuwa unaona. Tumezimiwa taa, tumefanyiwa figisu figisu nyingi sana, kuna vitu mbalimbali tumefanyiwa, tukabanwa katika ratiba, huku nacheza ligi, huku nacheza mashindano ya CAF. Wakati huo mechi zetu zilikuwa karibu karibu sana, lakini kote wachezaji wetu na benchi la ufundi wakapambana, wakafanikiwa, na hii yote kwa sababu ya ushirikiano kati ya viongozi, wanachama pamoja na sisi mashabiki na wachezaji kwa ujumla. Ndicho kitu kikubwa ambacho kikasababisha mpaka tulipofika leo. Lakini mimi naamini kwa hapa palipobaki tunakwenda kuchukua kombe, na nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu tunayempenda, Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kwanza usafiri, mashabiki wakaenda kule kwa Madiba South Africa kwa ile basi nazungumzia serikali ilitoa, watu wamekwenda, wameenjoy, tumeenjoy soka, watu tumekwenda kule kwenye kuhamasisha, tuseme watu wamefanya vizuri. Mimi sikufanikiwa kwenda, lakini wenzangu ambao walifanikiwa kwenda tulikuwa pamoja na wao katika dua na maombi kuhakikisha kwamba wanakwenda salama na wanarudi salama na ushindi. Na kwa bahati nzuri mpaka sasa hivi ndugu zetu wanakaribia kuingia hapa mjini, na tumekuwa tukifanya nao mawasiliano mara kwa mara, wanakaribia kuingia hapa mjini na ushindi umepatikana kama ulivyoona. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa kutoa ule usafiri kubeba mashabiki kutoka hapa Tanzania kwenda kule South Africa. Kwa usafiri wa basi ni mbali sana. Tuseme naipongeza serikali yetu, na vile vile siwezi kuacha kuendelea kuipongeza kwa sababu ya kuweka tukio kubwa la kihistoria ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Bado tena Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa tena usafiri wa ndege, lile ndege kubwa lile linabeba mashabiki pamoja na wachezaji na viongozi kwenda kule Algeria katika mchezo wa fainali. Tuseme naipongeza pia serikali kwa sababu kwanza hiyo ni heshima kwa nchi, heshima kwa Afrika Mashariki na Kati, heshima kwa wananchi wote wa hapa Tanzania, heshima kwa wananchi wote ambao ni wananchi ambao ni mashabiki wa Young African pamoja na yani ukisema wewe mwananchi na maana wewe ni Yanga tayari. Unaona bwana, kwa hiyo kwamba niwapongeze kwanza wote na ni heshima kwa watu wote ambao kwa watu wote ambao wanashirikiana na hili tukio kwa bega kwa bega ndani ya klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo pongezi kubwa iende kwa serikali, niwapongeze. Na mimi niamini kama shabiki, naamini kwamba Yanga tunakwenda kuleta ile kombe kwa mara ya kwanza. Watu wajiandae tukupanga foleni pale Terminal 3 kuhakikisha tunalipokea Yanga, tunalipokea lile kombe kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania. Yanga ndio timu ya kwanza kucheza hatua ya fainali katika ya mashindano ya kombe la CAF tangia lilivyoanzishwa mwaka 2004. Kwa sababu kuna watu niliona kwamba wanaanza kupotosha potosha. Unajua siku zote kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Naona bwana, mimi sipendi kuwa watu wanapenda kumung'unya maneno au kwenye nyeupe tuseme nyeupe. Kombe la CAF naomba ieleweke. Kombe la CAF ishaelezwa limeanzishwa mwaka 2004. Tangia lianzishwa 2004 katika nchi ya Tanzania hakuna timu yoyote ambayo isha kucheza katika hatua ya fainali. Yanga ndo timu pekee ambayo kwa mara ya kwanza imeingia katika hatua ya fainali. Kwa hiyo ni pongezi kwetu na tumeibeba Tanzania, tumeibeba Yanga kwa ujumla na watu wote ndani ya ukanda huu hapa tumewabeba. Kwa hiyo kwamba inabidi mtupongeze. Kuna zile klipu zinaenea mtandaoni kwamba kuna watu sio waliingia mwaka 93 makombe ya mtaani ile kama vile unavyoona yale mashindano. Mimi huwa naanzishaga mashindano kule kwetu Luagala kule. Naanzishaga mashindano yanaitwa DAUD YANGA Cup. Kila mwaka huwa anayafanya. Zinapokaribia kila mwishoni mwa mwaka ambayo inakuwa kuanzia mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12, na mara nyingi fainali zake napanga inakuwa sikukuu ya Christmas pale Luagala imekuwa ikichezwa mara kwa mara kila mwaka. Kila mwaka huwa anafanyika kama mashindano ya DAUD YANGA Cup. Sasa yale mashindano timu ambazo huwa nazialika huwa tunapewa tunateua, tunachukua timu za vijiji. Kwa kule mimi nachukua timu ya kijiji cha Luagala ambayo ni kijijini kwetu, nachukua timu ya Litumbandiosi, timu ya Rwanda, timu ya Mabuni. Zile zinashiriki na shiriki labda timu 10 katika vijiji tofauti. Wanacheza baadaye wanatafuta mshindi wa pili mpaka baadaye mshindi wa kwanza. Ndio yale mashindano ambayo yamekuwa mimi nikifanya. Sasa watu mashindano kama yale yalifanyika mwaka 93 kama anayesemea. Sawa, yalifanyika mwaka 93, timu zilifanya kuchukuliwa tu timu fulani, timu fulani zikashiriki. Kwa hiyo vile yale mashindano yale yalikuwa sio ya CAF. Haya mashindano kombe hili limeanza 2004. Kwa hiyo kama kuna mtu anapotosha si na nini, huyu anadanganya watu. Waache kudanganya watu. Ukweli ni kwamba Yanga ndio timu ya kwanza kucheza katika hatua ya fainali katika nchi ya Tanzania, kwamba kucheza katika hatua ya fainali mashindano ya CAF. Kwa hiyo watu lazima wakae wakielewa Yanga ndo baba wa nchi hii. Yanga ndo anaibeba taifa la nchi hii. Yanga ndo inatangaza mpira wa nchi hii. Yanga hiyo hiyo sasa hivi karibia watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia Yanga kwa ukaribu kwa sababu Yanga sasa hivi hata wachezaji wa Manchester City sasa hivi akina Haaland wale wanatamani kucheza Yanga. Hata akina Haaland anamaanisha striker wa Manchester City na wenzake akina Bruno Fernandes wale wachezaji wa Manchester United wote wanatamani sasa hivi kucheza Yanga kwa sababu Yanga ni timu ambayo imeweka rekodi nzuri, ina unbeaten nyingi kuliko hiyo Manchester City, kuliko Manchester United.
Manchester City na Marcus Rashford.
Yanga hiyo hiyo imeweka heshima, imezibeba nchi tano kwa wakati mmoja, ambayo imebeba Tanzania, Uganda, Rwanda, Kenya na Burundi. Imezibeba nchi tano, Yanga ndio imebeba mpaka sasa hivi katika huu ukanda huu wa CECAFA. Hiyo rekodi Manchester City hana, Arsenal timu mbovu duniani kuliko timu zote haina. Ukija
Emrudia hapo kwenye Arsenal.
Arsenal ndo timu mbovu duniani kuliko timu zote tangia inaanzishwa 1884 haijawahi kuchukua kombe la UEFA mpaka leo hii ninavyozungumza. Haijawahi kuchukua kombe la UEFA. Yaani kidogo tuzungumzie Manchester, wanajulikana ni kidogo wana heshima yake kule Uingereza. Tuseme kwamba hiyo rekodi timu mbovu kuliko wote duniani kuliko timu zote ambayo ni Arsenal haijaweka hiyo rekodi. Manchester City haijaweka hiyo rekodi. Manchester United yenyewe haijaweka hiyo rekodi. Liverpool hawajaweka. Atletico Madrid pamoja na Real Madrid hawajaweka hiyo rekodi. Barcelona hawajaweka hiyo rekodi. Simba Sports Club ambayo ni timu mbovu Afrika, ni timu ya mashetani Afrika ambayo haipaswi kusapotiwa na mtu yeyote mwenye ngozi nyeusi, pia haijaweka hiyo rekodi. Yanga ndio timu pekee imeweka hiyo rekodi. Kwa hiyo lazima kila mchezaji kutoka mataifa mbalimbali anatamani kucheza Yanga. Nataka nikuonyeshe mfano mmoja. Nataka nikuambie mfano mmoja, ndugu mtangazaji wa Super TV, kwamba Manchester City jana juzi, kama sikosei juzi, wamezindua jezi yao, jezi mpya.
Ndio. Ajana.
Jana katika ile jezi waliozindua wameamua kukopi jezi ya Yanga. Wameitazama jezi ya Yanga jinsi ilivyo, wameamua kuitoa. Ile yote kwanza pongeze, tumpongeze Sheria Ngowi ambaye anatengeneza jezi nzuri za Yanga, ambaye anawavalisha marais wetu wa Tanzania vizuri, wanavaa wanapendeza. Wewe ukimwona rais yeyote wa Tanzania kapendeza, ujue Sheria Ngowi. Ukimwona mwana Yanga kavaa jezi brand kubwa kama hii, inasaiza wachezaji mbalimbali wa Kongwe, ina maana huyo ni Sheria Ngowi. Pongezi ziende kwake.